Stori ya Haji Sunday Manara inazidi kuwa kubwa kila siku kutokana na kuibuka kwa mambo mapya kila inayoitwa leo. Manara alipofanyiwa mahojiano ya juu ya chanzo cha kuachana na mkewe hakutaka kuweka bayana sababu za penzi lao kuvunjika, huku akijinasibu ya kwamba si utamaduni wake kuwazungumzia vibaya wanawake ambao tayari alishaishi nao kama mke na mume. Naweza nikavujisha meseji zake ama nikazungumza mabaya yake, afu mwisho wa siku akajinyonga. Jamii itaniona vipi? Aliyasema hayo Haji Sunday Manara. Bondia Hassan Mwakinyo hajaacha sakata hili la Haji Sunday Manara lipite bila ya kutia neno kama ambavyo mastaa mbalimbali walivyoligusia kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Mwakinyo ambaye tunaweza kusema bondia namba 1 nchini Tanzania, kupitia ukurasa wake wa Twitter, bondia huyo ameandika, "Msikimbilie kuoa watoto wadogo wakati kazi hamuwezi. Bila ya shaka hilo litakuwa ni dongo kwa Haji Sunday Manara."